Oh yes, Asili Yetu Rada Tour 2026 tunakufikia popote ulipo. Asili Yetu TV kupitia Rada Tour inalenga kutambua, kukuza na kuibua vipaji kutoka kila mkoa wa Tanzania. Tunawakaribisha wasanii wa muziki, waigizaji, wachekeshaji, wanamitindo na wenye vipaji vya kipekee. Hii ni nafasi ya kipekee kuonekana, kusikika na kusonga mbele. Ziara itapita kila mkoa na ratiba rasmi tunatangaza hivi karibuni, na vipaji vyote vitatangazwa kupitia Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada, tunakuona, tunakusikia, tunakuinua. Ulipo tupo. Tupigie kwa nambari za simu 0742 37 48 09. Kwenye mitandao yetu tunapatikana kama Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada Tour 2026, vipaji vya mikoa, Asili Yetu TV.
Wanyonge.
Twanga makofi, twanga makofi.
Lakini nikawa natafakari wale mabinti walivyo, wanavyojipambania, walivyo design, nikasema watu wa Njombe ni wakarimu. Hivi unaonaje? Unajua hapa washindi ni watatu tu katika wapambanaji 9. Nikuulize swali moja, ndo mdogo wako au rafiki yako au mpenzi wako tu ameshiriki leo hapa, halafu katika wale washindi watatu hayumo na anatakiwa arudi kwao Iringa.
Mama,
Yaani wewe kibinadamu sasa, yaani kibinadamu, mimi nimewapenda tu, sema tu sinaga hela, ila yani I wish ningetoa zawadi kwa wote, kwa sababu kitendo tu cha kushiriki. Sikilizani, hawa mabinti tuwaone kwanza, tuwaonee huruma, ni wapambanaji kama wapambanaji wengine. Lakini pia mimi nimekuwa nikipenda watu wa Njombe, yani kwenye matukio kama haya. Siku moja mwingine akitualika kwenye nyama choma, kwa sababu yeye anauza nyama choma, twende wote kwa umoja wetu, kwa sababu kupitia siku hiyo atapata mtaji, ataachana na mikoba. Mmenielewa? Kwa hiyo tunapofanya fundraising, sio kwamba tunataka utoe mamilioni. Hiyo 1000, 2000, wa Iringa nauli ni 10,000 dada. Ukisimama hapa ukatoa 10,000 umemsafirisha kurudi kwao. Kwa hiyo mimi naamini pesa yoyote ina thamani. Sasa tunaenda kufanya fundraising kwa mara ya mwisho, lakini kuna wanaume wako hapa. Mungu awabariki sana kwa ajili yetu. Mwanaume kukomaa kwenye tukio kama hili, hongereni sana. Kuna wale wanaosema za wanawake, hamna cha wanawake sasa hivi. Na nchi yenyewe hii unajua sasa hivi imenyakuliwa eh. Msipokaa vizuri tunamiliki kila kitu kuanzia president mpaka kitongoji. Nilichogundua wanawake tunaweza. Nyinyi wanaume mlishawahi fanya mashindano ya Handsome Boy humu ndani?
Hakuna.
Twende kwenye ukweli.
Shindwe.
Kwa hiyo historia itaandikwa kwamba wanawake ndio walileta mashindano kwa mara ya kwanza Southern Highlands, tena mkoa wa Njombe.
Piga kelele.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nisamehe sana kuanza kuzungumza hapa bila kukutaja bosi wangu. Sikilizeni ndugu zangu. When it comes to the issue of Njombe, inapofika swala la Njombe tunasimama kama timu. Ndio maana hawa watu mimi waliponitafuta nikawapa namba za viongozi wa Njombe wote, Mheshimiwa Mwenyekiti, wote, wabunge wa mkoa mzima, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wote nimempa mimi namba. RPC, mkuu wa gereza, nimetoa mimi namba. Tuna msimamo mmoja. Inapofika swala la Njombe, we stand as one. Tunasimama kama wana Njombe. Au sio?
Asante.
Naanza harambee sasa. Nataka nitumie dakika 10, lakini kutafuta nauli za warembo hawa wote, asio akabaki kwa nani pale. Kaka Fida nimekuona taratibu. Kaka Fida nimekuona. Hawa watakuwa warudi kwao. Sasa kwa heshima na taadhima, najua kitu kimoja, naomba mtambue hilo. Kila aliyekuja hapa kuna kitu amefanya. Mimi hilo najua. Hata kama hujatoa hata 1000, kuacha tu familia yako, mke wako, mchumba wako, mpenzi mpya, kuja hapa ni heshima tosha kwa Dorcas. Kwa hiyo hayo yote natambua. Mwenyekiti wa halmashauri, natambua mchango wako mkubwa kwenye tukio hili. Lakini mimi naomba kwa niaba ya hawa warembo wote, atakayeshinda na ambaye Shinda tupate kitu fulani tutakachowakabidhi hapa. Na mimi ili hawa mabinti wakumbuke kwamba Njombe ni wakarimu. Mheshimiwa MC, wewe unaitwa MC bwana, utaiba cheo cha mpe.
Mimi nimepokea. Simu zinakuja nitakuwa mheshimiwa.
Naomba amen. Huo ndio utabiri. Naomba wale warembo wajipange hapa. Kuna ile ya kuona aibu, yaani kibinadamu. Mtu akifika akamuona tu wa Iringa yule anaguswa, lakini sio tunapofanya sisi hapa, wao hawapo. Wanatakiwa wajue Pangani alisimama, Mpete alisimama, Kidoti alisimama, bibi alisimama, mkuu wa gereza alisimama. Hatutaki hela nyingi, chochote ulichonacho. Kama unafikiri kilichobaki hicho ni nauli, agreement pale tuna ofa ya watakaochelewa kurudi kwao, watalala pale kwa ofa. Na waomba hawa warembo dakika 5,
Asante. Kwa kulala hata kosa hata polisi.
dakika 5 tu waje hapa.
Asante.
Wanapotoa hawa watu wawe wanaona.
Tafadhali tunaomba warembo wetu.